إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله, ndugu zangu Waislamu, katika mimbari yetu hii kumewahi kuelezwa, sawa iwe ni mimi au khatibu mwingine, kuhusiana na uzushi katika dini. Mara nyingi sana tumewahi kueleza na kukumbushia Waislamu kuhusiana na uzushi na hatari ya uzushi katika dini na mengineo yanayohusiana na haya. Katika uzushi ambao umezungumziwa pia karibu ni uzushi wa kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi sote, na akamfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwongofu na awe ni mwenye kuwaongoza binadamu wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu, agharrun alayhi linnubuwa khatimun min Allahi mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi al-khams al-muadhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mtume sallam amepewa cheo, Allah akamjalia katika adhani mara tano anatajwa na kutukuzwa jina lake. Kila mara unasema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na sifa za tosheleza za Mtume sallam alizomsifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Kila tabia nzuri amesifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna Muislamu atakayekuwa Muislamu, hakuna mtu yoyote ambaye atakayekuwa Muislamu ila mpaka ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala mtu hawezi kuwa ni Muislamu ila mpaka ampatie heshima na kumpatia cheo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal ni ibada na tujikurubisha kwa Allah kumsifu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hilo kila Muislamu anayekataa. Na katika kuhakikisha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu ni kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie hao ikiwa wampenda Allah. Mapenzi ya Allah pia yanapatikana na ukweli wake unajulikana katika tajridul mutabaa li rasul sallam, ni pale Muislamu anapokuwa anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa.
Natija yake utakuja kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbukumullah, Allah atawapenda ikiwa nyinyi mtamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam si madai, si maneno tu mtu atasema kwamba mimi nampenda. Ukweli wake utaonekana katika matendo yako. Wewe kweli ni mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, kweli unampenda alayhi salatu wataslim? Ni katika matendo yako. Ibada zako zikoje? Je, ziko kama yeye? Mavazi yako, matendo yako, tabia zako, kila kitu chako, je, kiko sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio mapenzi yako yataonesha ni ya kweli kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio tu mtu adai ama atoe kasida nzuri kabisa ya kumsifu na kumuimba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mfano wa mtu ambaye ni mzazi, baba ana watoto wawili, akaamrisha akatoa awamir kwa watoto wake katika nyumba yake, wafanye hivi wafanye hivi. Akirudi apata mtoto wake amekaa nje ya nyumba, anamtungia mashairi, anamwimbia, hajafanya lolote katika maamrisho yake. Na mwingine yupo ndani amefuata maamrisho yake. Bila shaka baba utapenda yule aliyofuata yale maagizo yako, sio yule mwenye kukuimbia. Hivyo ndio ilivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio peke yake kumsifu, bali ni katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tushaeleza sana kuhusiana na uzushi kwamba jambo hili la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam halipo, halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala wema waliotangulia, na tushaelezwa uzushi wa hili jambo. Lakini Waislamu wengi wetu, shida yetu kubwa, hatutaki kuitekeleza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Allah asema, enyi mlioamini, itikieni mwito wa Allah na mtume wake anapowaita katika mambo yenye kuwapatia nyinyi uhai. Waislamu wengi wetu sisi ni washindani, washindani kwa kufuata hawa, matamanio ya nafsi zetu. Wamekuwa wengine, afaraaita man ittabaa ilahahu hawa, umemwona yule, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemwona mtu ambaye aliofanya Mungu wake ni matamanio ya nafsi yake, vile anavyojisikia yeye ndicho anachokiabudu. Huyo ndo mtu mwovu. Wengi wa Waislamu katika swala zima la mambo ya uzushi na mambo mengine ya maamrisho ya dini, watu wanafata matamanio ya nafsi zao, au wengine wanakuwa ni wenye kufata inna wajadna abaana ala milla, si tumewapata wazee wetu wapo katika mila hiyo, tumefuata wazee wetu kutoka tuzaliwe, kutoka tuinukie, tumeyaona haya mambo yapo, kwa hiyo sisi twafuata. Wamekuwa ni wazito na haki imewabainikia, ushahidi wa wazi ushawasimamia, lakini hawataki istijaba lillahi wa lirrasul. Leo katika jambo hilo na mengi kabisa, utaona Muislamu anasimamishiwa hoja ya wazi katika jambo ambalo ye analifanya, lakini nafsi yake ina mapenzi nayo. Ashasimamishiwa aya na hadithi ya Mtume sallam, lakini bado ni mshindani, hataki kuliacha. Iko wapi istijaba? Uko wapi kuitikia kwako kwa awamir za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini humuitikii Mwenyezi Mungu? Kwa nini humuitikii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alistijabatu lillahi warrasul, kumuitikia mwito wa Allah. Allah anapokuambia fanyeni haya, usiyafanye haya. Mtume sallallahu akiwaambia yafanyeni haya na watahadharisha na haya, uko wapi kuitika kwetu? Ndugu zangu Waislamu, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba ndefu yenye kuathiri mpaka masahaba wakasema hadithi ya Irbad ibn Sariya kaannaha mau'izatu muwaddi, Kama kwamba mawaidha haya watu waga. Wakamwambia fa ausina, tupe wasia. Mtume sasa akamwambia usikum bitaqwallah, na wahusia sana mmogope Allah subhanahu wa ta'ala, wasami'i wattaa, na kuwa wasikilizaji na watiifu. Kisha akamwambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona tofauti nyingi. Watu wameleta mabadiliko, wameibadilisha hii dini ya Mwenyezi Mungu. Basi mnapokuja kuona tofauti hizo, watu wanaleta ibada ambazo mimi sikuzifundisha dini, wameleta ikhtilafat, mambo ya tofauti. Basi fa alaikum bisunnati, mkiona mambo hayo shikamaneni na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na mwongozo wa makhalifa wema. Addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa masahaba kwa magego ya meno yenu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na watahadharisha na mambo ya kuanzishwa, mambo ya kuzushwa katika dini yetu. Hakuna kuanzisha, hakuna mtu afikirie aone jambo hili lina ubaya gani, kwani kuna makosa gani? Mimi naona ni zuri, kila mtu ataka kutia nyongeza. Dini yetu si kama ya Ukristo ya kupanga panga. Dini yetu ni tayari, ni dini ya kufuata peke yake. Tumesema tutahadharisha, iyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila mambo ya kuanzishwa haya ni mambo ya uzushi. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul istijaba dalilu sidq, mtu Muislamu kuwa mwepesi katika anapoambiwa jambo hili hakuna katika dini akaliacha, au akiambiwa jambo hili ni katika dini alifuate, basi ni dalili ya ukweli wa imani yake, ni dalili ya istislamu li amrillahi wa rasulih, ni dalili ya kwamba wewe ni mwepesi kunyenyekea amri za Allah na mtume wake. Sababu maana ya Uislamu ni uwe tayari kunyenyekea, usiwe mzito, usiwe mshindani. Dalili ya ukweli wa unyenyekevu wa Uislamu wako ni ukiwa mwepesi katika kuyawacha Mwenyezi Mungu aliyoyakataza na mtume wake, na ukawa mwepesi kuyafuata awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukajiepusha na yale Mwenyezi Mungu aliyokataza. Almustajibuna lillahi wa lirasulihi hum ahlul falah wa humul mu'minuna haqqan, wale wenye kuitikia mwito wa Allah na mtume wake ndio waumini wa kweli, na hao ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah asema innama kana qaulul mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, hakika kauli ya mu'min Muislamu wa kweli anapohukumiwa katika mambo yake yoyote kwa Allah na mtume wake, akishaletewa ushahidi wa Qur'ani na Sunna, anakuwaje Muislamu wa kweli? An yaqulu sami'na wa ata'na, anakuwa ni mwenye kusema nimesikia na nimetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo kauli ya mu'min ni sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii, si kwamba ni mshindani. Mu'min si mshindani. Sema kwamba jambo hili nimelizoea mimi, ni tabu kuliwacha. Kaona Muislamu mwingine anang'ang'ania maasi kabisa. Unapomweleza jambo hili Allah amelikataza, asema nimelizoea. Muislamu wa kweli kuwa mwepesi kuyawacha yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza, kuwa mwepesi kufata awamiri za Allah alizoziamrisha. Muislamu ni mwenye kusema sami'na wa ata'na, na hao ndio wenye kufaulu. Hii ndio kauli ya ahlul iman, sami'na wa ata'na fil manshat wal makrah, katika mambo ambayo mtu ana uchangamfu nayo na mambo ambayo ni uzito nayo. Hata kama jambo ambalo nafsi yako ina uzito nayo, lakini maadamu Allah amesema na mtume wake sasa amesema, basi unashindana na nafsi yako ikubaliane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wanafiki, watu ambao si waumini wa kweli, ni wanafiki warongo katika iman ni washindani, Na ni wapinzani na ni wenye kwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawako tayari kuwa wanyenyekevu kwa amri za Allah, hawako tayari kuifuata dini kisawasawa. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, utaona wanafiki unapowaita njooni tufuate Qur'ani na Sunna, tufuateni Allah amesemaje, tuangalie ushahidi wa kitabu cha Allah, tuangalie Mtume sasa alivyofanya. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, tuona wanafiki hawakubali, wanakwepa, wanakimbia, hawataki hayo, hawataki ushahidi wa Qur'ani na Sunna, hawataki kurudishwa. Wanafiki ni wazito, hawawezi kuwa wepesi katika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anukusu anil istijaba sababi shuyu'i alfasadi walfitna, Waislamu wakiwa ni wazito katika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuenea fitan na kuenea uharibifu na ufisidifu katika ardhi. Imekuja katika hadithi ya Zainab bint Jahsh radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, kharaja yawman fazi'an muhmarran wajhuhu, ametoka akiwa yobabaika uso wake uko mwekundu, akisema la ilaha illa Allah wailun lil'arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illa Allah, ole kwa Waarabu kwa shari iliyokaribia. Futiha alyawmu min radmi yajuj wa majuj mithla hadha wa halaqa biisbi'ihi alibham wallati taliha. Mtume sallam asema leo kumefunguliwa nafasi ya Yajuj na Majuj kiasi wa namna hii, akafunga baina ya isba, kidole ambacho cha gumba na cha kwanza, akafunga namna hii, yani kiasi hichi kumefunguliwa kwa mlango au nafasi ya kupita Yajuj wa Majuj. Faqultu ya Rasul Allah anuhlaku wa fina salihun, je, sisi tutaangamizwa na katika sisi wapo watu wema? Ikiwa wako watu wema, naam, idha kathura alkhabath. Tumesema sema ndio mwaweza mkaangamizwa ikiwa maasi yatakuwa mingi, ikiwa watu uovu utakuwa mwingi, watu ni washindani katika kufuata amri za Allah na kuyawacha maasi wanaoyapenda nafsi zao, basi sote tutakuja kuangamizwa. Ndugu zangu Waislamu, angalieni masahaba ridwanullahi alaihim vipi walivyokuwa na wepesi katika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha makatazo. Mfano mmoja, angalieni vipi tembo ilivyokuja kukataza. Tembo ilivyokuja kukataza, masahaba waliokuwa wakinywa walipozisikia ayat wakiwaambia fahal antum muntahun, wakasema intahaina, intahaina, tumekomeka, tumeacha. Walikuwa masahaba hawa wamebeba wengine majagi ya tembo mikononi mwao, wengine glasi zipo mikononi mwao, wakaimimina yote pale pale waliposikia katazo la Allah, amewakataza katika ulevi kama ule ni haramu kutoka sasa, basi wakaimwaga tembo ile pale pale, wakawa wepesi kabisa, hawakuwa washindani, hawakusema ngoja iliyoko mkononi nimalize, ngoja leo nitaanza kesho kuacha. Hawakuwa namna hiyo, walikuwa wepesi sana na kuacha jambo hili, japokuwa nafsi yapenda, japokuwa nafsi hili limezoea, jambo hili limezoeleka katika nafsi, lakini masahaba wakaliwacha pale pale na wakamwaga. Madina kukatoka kama yani mtiririko wa mwagiko wa tembo iliyokuwa imemwaga. Aisha radhiallahu anha pia atueleza aya Mwenyezi Mungu alipoteremsha waliyadhribna bikhumurihinna ala jubihin, aya hii ilipoteremka kuamrisha masahaba sahabiyat wajistiri na wajifinike, asema nisaul ansar, wanawake wa kiansar na wengine katika Waislamu walikata matambara yao haraka haraka hapo hapo, wakatengeneza stara za kujistiri, wakafanya hijabu ya kisheria.
Kwa upesi sana kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwetu sisi tumesikia makatazo mangapi Mwenyezi Mungu ametukataza, lakini bado hatujayawacha. Awamiri ngapi za Allah subhanahu wa ta'ala twasomewa, twaeleweshwa katika khutba za Jumaa, katika vikao tofauti tofauti, tuambiwa Allah amesema, Mtume sasa amesema, lakini bado twashindana. Tumekuwa wale wenye kufuata hawa za nafsi zetu, ittiba'ul hawa, kufuata matamanio ya nafsi ndio kizuizi kikubwa cha Muislamu kilichomsimamia kwake kutofuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fa in lam yastajibu lak, wakiwa hawakukuitika, ikiwa watu hawakumuitika Mtume sallam, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, wajue ya kwamba wanafuata matamanio ya nafsi zao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani mpotevu zaidi kuliko mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake bila uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mpotevu zaidi akawa yeye yaongozwa na matamanio ya nafsi yake, nafsi yake ikilipenda jambo ndiyo yafanya, nafsi yake kama haipendi haifuati, basi huyo ni mtu mpotevu kabisa. Hana kipimo cha dini, hana kipimo cha sheria, hana kipimo cha qala Allah wa qala Rasul. Kipimo chake ni akili yake, kipimo chake ni nafsi yake inavyotaka na nafsi yake inavyomwambia. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa na istijaba, tukiwa sisi ni wepesi katika kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa sisi ni wepesi kujiweka kando na makatazo yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakwenda kupata malipo makubwa. Mwenyezi Mungu alipoyataja lilladhina stajabu lirabbihimul husna, wale watu walioitikia wakawa wepesi wanaitikia mwito wa Allah. Mtu akiambiwa Allah amelikataza jambo kama hile, basi analiwacha. Akiambiwa Allah halipendi, anajiweka kando nalo. Anapoambiwa Allah akuamrisha ulifanye jambo hili, yeye anasikiliza. Basi hao watakwenda kupata alhusna. Husna ni janna, wataenda kuingia katika janna. Lakini ole wao watu ambao ni washindani, ole wao watu ambao wanasema sisi tumewapata watu wetu. Hataki kufuata, afuata ada, afuata desturi, afuata hawa ya nafsi yake. Walladhina lam yastajibu, watu ambao hawawi ni wenye kuitika mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu maahu laftadau bih, wale watu ambao hawakuitika mwito wa Allah na mtume wake, lau kama watapata kila kilichoko katika ardhi chote na mfano wake, basi watatamani kujikomboa nacho siku ya Kiyama. Hatari ndugu yangu Muislamu, ukiwa wewe ni mshindani, uje siku ya Kiyama utataka kujikomboa na ardhi na kila kilichoko katika ardhi. Ulaika lahum suul hisab, hao wataenda kupata hisabu mbovu. Wa ma'wahum jahannam, na mwito wao na mashukio yao ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni mashukio mabaya hayo ambao wataenda kushukia washindani wale ambao hawako tayari kuwa na istislamu lillahi wa lirasulih, kuwa wanyenyekevu katika awamiri za Allah Na kuwa wanyenyekevu katika maamrisho aliyotuamrisha Mtume sallam, au kujiweka kando na makatazo ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, au makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, akthiru min as-salati ala rasulillah khasatan fi yawmikum hadha. Inna Allaha amarna bidhalika haythu qala fi kitabihi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'ani as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat, المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب قريب سميع الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم وحد كلمتهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم أطعم جائعهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيموا الصلاة.